In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Hi, how are you doing? Karibu sana kwenye kipindi matata, kipindi hatari kinachoitwa Women Matters. Na siku ya leo my assistant director ameniambia sio tu Women Matters, tunaitwa Wanawake Matata. Hey, Pearl umetisha. Tunaitwa Wanawake Matata wa Tanzania.
Wanawake matata.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutuwezesha kuwa na uhai na kukaa mbele ya cameras kama hivi na kuweza kuongea na wewe. Kama kuna kitu chochote tunafanya ambacho unaona naona hawabadiliki hivi na hivi, usisite kunitafuta, kunielezea, na tunahakikisha kabisa tutaifanya fresh. Siku ya leo ni njema na ni njema kweli, na kama kawaida nitaanza na kushoto kwangu, nataka na kulia, lakini leo nitaanza na kushoto kwangu. Ninaye Miss Gerard, anaitwa Violet. How are you?
Hello, I'm fine.
Huyu yupo siku ya leo anamwakilisha Baby Sky. Baby Sky, we miss you so much, but hey, watch the show. Mambo vipi best?
Safi kabisa.
Umenoga?
Thank you.
Vile vile ninaye mama yangu Mama Terry, mama ninampenda sana, Mama Mtata.
Mama yetu.
Mama Mtata, kumbuka tumesema ni wanawake matata, right? Yes, mama shikamoo.
Utata wangu nini?
Ah, kila kitu maza.
Na nyie mnasalimiana juu ya tumbo langu.
Anaitwa Mama Terry. Kulia kwangu si mwingine na Mama Kaisi. Mama Kaisi ni mama mmoja mzuri, mtumishi wa Mungu, kadamshi siku ya leo, kanivalia. Shoga, mbona kama tumevaa sare? Hebu nionyeshe hizi. Hizi zaitwaje? Unajua kazi yake lakini shoga yangu.
Mambo ya mahusiano.
Uko salama? Vile vile kulia kwangu ninaye mama yangu Auntie Sadaka. She's my friend, she's my mother, she's my role model, she's my, you know. Wanasemaga die and hard, sijui die nini, hard and nini friend.
Do or die.
Do or die kind of girl. How are you?
Fine, fine.
Mzima.
Mzima.
Chuchu inaona.
Ah, leo nimevaa mnyama.
Serengeti tunaenda.
Tunasema amevaa mnyama.
Amevaa
Mnyama
Leo nimevaa
mnyama.
mnyamani.
mnyama.
Looking good.
Serengeti baby.
Umeona eh? Tunakwenda.
Materi kasemaje?
Serengeti baby.
Baby.
Jamani, ninapenda kuchukua fursa hii vile vile kuwakubali kabisa na kuhakikisha kwamba nimewataja Zuri House of Beauty and Spa walioko Dafrey Market. Tumekuwa na nyinyi muda mrefu na tutaendelea kuwa wote. Zuri House of Beauty and Spa wanapatikana Dafrey Market, duka moja matata sana, wana clinic, wana vitu vingi sana, wana makeup, wana nywele and everything. So hakikisha, hivi kuna kioo hapa, mniona eh? Hakikisha unakwenda Zuri House of Beauty and Spa. Umenielewa? Asante sana Dada Justina, we love you and we appreciate you. Vile vile tunao Mirabel. Mirabel, maua mazuri kabisa, unayapata siku ingine, bali ni Mirabel wanapatikana pale King Solomon. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Naitwa Lilian Mwasha na tunaanza mada yetu ifuatavyo. Kuna jambo moja linalonisumbua ndani ya moyo wangu, linanikera. Sio kwamba nimeandikiwa na watu, leo sitasoma messages, ninaongea na mwanamke ambaye una mtoto wa kiume. Nisikilize vizuri, mwanamke mwenye mtoto wa kiume ambaye ameoa, kwa hiyo una mkwe, mtoto wa kike unayempenda na kumuita mwanao. Haba na haba, mtoto wako wa kiume kaenda huko, yuko ndani ya ndoa na mkwe unamjua. Mama, kila siku huyu mkwe anakuja nyumbani kwako, anakupikia, mnapigiana simu, lakini mwanao wa kiume amekwenda kuchepuka na kuwa na girlfriend. Usivyokuwa na haya mama, girlfriend kaletwa nyumbani.
Girlfriend unampa cheo, muite tu mchepuko.
Sijui yeye ni mchepuko, kwa sababu sasa huwezi kuwa na girlfriend.
Mchepuko tu.
Mchepuko umeletwa nyumbani mama, umeukumbatia ule mchepuko na kuufanya mtoto mwingine tena, na unamfichia siri mwanao. Tunaita mada ya leo uhalalishwaji wa michepuko katika familia, especially kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Ni kitu kinachouma sana na kipo hivi. Niulize swali mama yangu, Mama Terry, is this really fair? Huyu mama ana akili timamu? Wewe mama ni mwanamke kama wanawake wengine, Leo hii mtoto wako wa kiume anakuletea binti, anakwambia mama, huyu ni mwanamke wangu, mke wangu ajui, wamkumbatia na kumuita mwana. Wamama tunakosea wapi? Nani ameturoga?
Wamama hatukukosea wala hatuna tunapokosea. Siamini kwamba tunakosea watu.
Nikae vizuri.
Mama, umeelewa swali?
Nimeelewa vizuri sana na ndio na
Nikae vizuri na nikuangalie.
Sikiliza kwanza.
Ehe.
mbona haraka?
Mbona hataki kuangalie?
Hey, nimemgeukia.
Mwenye pupa kula tamu. Subiri.
Haya yote yanatokana na mazingira. Mazingira ambayo yule mama amekulia. Kutoka huko kwao alikotoka. Aliona nini kwenye ndoa labda ya babake, alivyokuwa na mamake, pengine ndugu zake wa karibu nyumbani ilivyokuwa. Mama yule aliona nini? Hilo la kwanza. Lakini mama huyo huyo naye uhusiano wake na huyu mkwe wake ambaye kaolewa pale nyumbani, kwenda kupika si hoja.
Una utata.
Kuna uhusiano gani? La pili, uhusiano wa huyu mama na mwanae huyu wa kiume pana uhusiano gani? Huyu mama ana mume, huyu mama ana watoto wengine ambao bado wako pale nyumbani. Huyu mama nani anamkwamua? Ana kipato huyu mama? Na kama kipato kimelegalega, anayemkwamua ni nani? Ni huyu mtoto anayeleta mchepuko.
Sasa.
Huyu mama amwambie nini? Usilete.
I
Kwa hiyo pana mazingira hapa matatu manne, inategemea. Sija justify kwamba ni sawa anachofanya huyu mama, lakini pia kumhukumu moja kwa moja nashindwa.
Anti Sadaka, narudi kwako. Hebu niambie, huyu mama amerogwa
Lili, mimi sitaki kusema amerogwa, kwa sababu anapofanya hichi kitendo anafanya na akili zake timamu kabisa.
ni nini?
Lakini ninaangalia sana double standards za wanawake. Wanawake kuna mahali tunajivunja wenyewe kwa kutengeneza situations zinazofaa. Mama huyu huyu kitendo hiki angefanyiwa mtoto wake wa kike aliyeolewa, yani lazima angebadilika, lazima kule kungewaka moto.
Hey, angeua. Yeah.
Lakini hichi kitendo kufanyiwa mtoto wa mwenzake anaona ni sawa. Kwa hiyo hajabeba ule umama, hajabeba ile uchungu wa mimi ni mkwe na ninatamani kuona ustawi wa mtoto wangu. Lakini pia Lili, natamani sana tuangalie kwa huyu mwanamke ambaye ameolewa, yuko ndani ya nyumba yake. Mama Seri amesema vizuri sana, ana mahusiano gani na mkwe wake? Kwa sababu kuna wakwe wengine wanaolewa, halafu yeye hana habari kabisa na upande mwingine.
Yeah.
Narudia tena, I don't justify. Sawa. Lakini mabinti zetu pia mnapoolewa na kuingia kwenye nyumba za watu, mnataka kuleta standards ambazo kwanza they don't exist. Ni sawa wewe kukua karibu sana na mama yako, hakuna mtu ana hilo tatizo. Lakini huyu mama wa mwenzako ambaye yule mtoto wake hawezi kuwa naye, kuna vitu vingine mwanamke na mwanamke tunaambiana vinaeleweka. Hawezi kumwambia mtoto wake wa kiume. Mtoto wake wa kiume amepata mke ambaye yeye atamwangalia kama mtoto wake. Lakini huyu mtoto wa kike ana distance sawa sawa, kuna ukuta mkubwa ambao hata yule mama hata akiwa na mapenzi namna gani hawezi kuruka,
Mkubwa sana.
Hawezi kumzoea.
sawa. Lakini nikirudi tena kwenye double standard, kuna wamama wengine they are just wafidhuli, yani ndio tabia zao. Ni mama mtu mzima ameshazaa mtoto ambaye anastahili kuoa, lakini huyu mama mnafiki,
Lakini ana mbaya sana.
Tabia
hana upendo.
Wewe unamkumbatiaje mtoto mwingine?
Yani nakwambia utakuta kuna familia Lilian ambazo watoto wote wa kiume wana michepuko na ni kawaida, na wote wanakuja pale nyumbani, mama
Na ni kawaida kwao.
kwa yule mama ya
hasemi.
Analetewa zawadi kutoka huku, huku anakusanya tu.
Yani ana watoto watatu au wanne wa kiume na wote wana michepuko, halafu hasemi. Mkisha muona mama wa sampuli hii ni mnafiki kwanza na roho yake. Roho yake haijui utamu, haijui utamu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amezoea kula vya kuoza kila siku atakula kuozo.
Yaani upuuzi mtupu, I'm telling you.
Umeona?
Yaani inauma sana.
Lakini angalia kabisa kwenye nyumba zenye huu ushenzi lazima kuna baba very weak.
Yeah.
Come again.
Baba yao, baba anakuwa hana nguvu. Ndio maana mama anaweza akakusanya hivi vitu na kuvikumbatia.
Baba anakuwa hana nguvu, na ndio sababu mama anaweza kukubali huu upumbavu, au kama baba yupo na ni strong baba, baba hana taarifa ya hivi vitu, unless na huyu baba naye awe michepuko, ndiyo maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mama haoni thamani ya mtoto wake kukaa na mke wake mmoja, kwa sababu hata na yeye aliwahi kuwa na misururu ya wanawake wengine. The pain, badala ya kusema ile seko ya kipumbavu nataka ife,
Yeye ameinani tu.
anaendelea kuiweka sawa.
Badala ya yeye kuwa mwalimu wa watoto wake.
Yes,
Mama Kaisi, unasemaje kuhusiana na jambo hilo?
Mm.
Huyu mama anakuwaje? Ni mama aliye na Mungu, hana Mungu? Wewe unawezaje kumkamata mtoto wa mtoto mwingine na kumfanya wifi, sijui ndio mkwe,
hana Mungu, nakataa.
Mhm.
mkwe ambaye si halali?
Katika kila kitu kinapotokea kunakuwa na source, kunakuwa na chanzo, kunakuwa na chimbuko. Kuna vitu kadhaa naweza nikaviangalia kwa haraka haraka kwamba inawezekana chimbuko la huyu mama kupokea huyu binti inawezekana hakumkubali.
Huyu binti wa pili sasa.
Hakumkubali, no, huyu wa kwanza.
Huyo ambaye ni mke,
Ah, ndio mke.
Yeah, huyu mke huyu
hakumkubali yule mke kuolewa.
Ila mimi waga na ulimkubali, yani wewe ndo unaoa.
hakumkubali. Ngoja nikwambie, kwa sababu kuna wamama
Hapo sasa
Mm.
wengi wenye watoto wa kiume,
Kiume.
Mm.
yani anataka mwanaye aoe mtoto, aoe binti ambaye yani yeye yani ndo
Washoga yake
atampenda yeye,
amemuelewa sana, anampenda.
wamekuwa naye kijijini huko. Mhm.
Lakini anaweza kaletewa mtoto wa kike hapa, mama mimi huyu ndo 1 2 3. Unakuta mtu anambia no, huyu sio mwanangu, mwanangu huyu sio. Lakini kumbe kijana pale kaacha moyo, kampenda yule msichana. Kwa hiyo akalazimisha mpaka akaoana. Unakuta huyu mama anakuja yani amekubali ameoa, lakini basi tu.
Lakini basi tu.
Kwa hiyo huko mbele akimletea mchepuko, wow, ndio hiki sasa nataka. Kuna hiyo. Lakini pia kuna ile kwamba huyu mama kutokujitambua. Wamama wanaofanya vitu kama hivi wengi hawajitambui nafasi zao.
Huyu mama ni weak. Yeah.
Mm.
Hajajitambua. Wewe mama kama hujajitambua, huwezi kuijua nafasi yako ambayo Mungu amekupa kama mwanamke. Unajua mwanamke ni kitu cha thamani sana.
Exactly.
Mungu amemweka mwanamke kuwa wa thamani, lakini mwanamke pia ni mbeba majukumu. Na mwanamke pia ni mama, yani mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni daktari, mwanamke ni injinia, yani mwanamke ana sifa nyingi sana ndani ya
Mm.
Mwanasheria
mwanasheria, ndio mtunga sheria. Kwa hiyo katika familia, ndio maana nasema hivi, usiache kuifuata sheria mamako. Umeona? Sababu mwanamke ni mtunga sheria katika familia, katika uzao. Sasa wewe mwanamke umejitambua ile nafasi Mungu amekupa. Sababu unaposema kwamba
pengine yeye hakutungiwa hiyo sheria kwa mama yake,
That's the problem.
yani kwamba sasa si ni mama huyo huyo, bado tunakuwa na
Yes. Yeah.
malezi
mama huyo huyo,
Yeah.
yake
Mhm.
kwamba
hakufanyiwa vile, wala hajui,
hakulelewa kwa mipaka.
Hakulelewa hivyo.
hakulelewa kwa misingi.
kama usipojitambua inamaanisha kuna mwanamke mwingine hakujitambua kwa habari yako, na huyu naye hatajitambua kwa nafasi ya uzao wake.
Aha.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kizazi kinakaa kinaharibika.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kuna mtu hajaitambua nafasi yake.
Sawa kabisa.
Mama Kaisi, kuna kitu umeongea ambacho kiko very very sensitive. Hivi ni lazima mama amkubali mwanae mkwe? Yaani ni lazima, because naona familia nyingi zinakuwa zinaumia kwa sababu mama hajamkubali mke.
Mhm.
Lakini yes,
Lakini vile vile ninaamini kabisa kwamba mama anasimama kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mama kama kuna kitu hakiko sawa ndani ya moyo wake, huwa asilimia nyingi kweli yule mtoto huwa anakuwa sio sawa.
ndio.
Si ndio?
Lakini nimekuelewa.
Lakini je, ni lazima kwamba lazima mama apitishe mimi ndio nioe?
No, mimi nataka niseme hivi, hii si lazima, usiweke neno lazima. Mama ni mshauri. Ndio maana nakwambia mwanamke ana nafasi nyingi.
Okay.
Anaweza akawa mwalimu, mama ni mtunga sheria, mama ni daktari.
Sawa. Yeah.
Unajua baba kabla hajaona mtoto ana shida, mama ameshaona.
Eh, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mama au wazazi, baba na mama ni washauri kwa kuoa ama kuolewa kwa binti, kwa kijana, kwa watoto wao. Lakini usiseme lazima ufanye hivi. Hata kama ndani kuna doubt umeipata kwamba huyu mtoto wangu kama anaoa jini vile, kama mtoto wangu anaoa dude la ajabu, ama anaolewa na kitu kisicho sawa, umezipata hizo, usitumie nguvu kulazimisha kwamba usimuoe.
Wasioana. Eh.
Umemshauri, amekataa mashauri yako, mwache. Kuna kumuombea, kwenda kwenye sala kwa ajili yake, na ikishindikana mwache aende, ataliona shimo pale mbele. Akitumbukia atasema okay, kama ile kwamba mtu akililia wembe mpe.
Mama alisema.
Okay, kumbe nilitakiwa nifanye hivi alafu sijafanya. Kwa hiyo si lazima
Shakusoma.
Okay.
alazimishe, ila anaweza kama mshauri.
Is Women Matters with Lilian Mwasha. Vai, kuna story ulikuwa unanipa ya kuhusiana.
Naomba kwanza nilikuwa nakusubiri unipoint.
We nishakupoint shoga, nishakupoint.
Naona kama unachelewa.
Ehe. Ile story mwali.
Okay, kabla sijaenda kwenye story, kitu ambacho nilikuwa nataka nimwambie mpenzi mtazamaji wetu ni kwamba na sisi wakwe tujitahidi kuweka mahusiano mazuri na wazazi wa waume zetu. Yaani mimi nijitahidi kuwa karibu na mkwe wangu. Wajua mkwe ukimfanya kama rafiki, ukimchukulia kama mama, mpaka vya uvunguni utavijua.
Lakini wengine sio hawakubali mwali.
Umenielewa? Ngoja nikwambie, kuna mkwe mmoja wa rafiki yangu, of course nisimtaje, yani yeye the way alivyo, anavyoshirikiana na mkwe wake, anavyotupa zile story mpaka tunacheka.
Yeah, yuko very.
Maana anaweza, mama, mwanao ananisumbua, nimekuta message anachepuka na mdada fulani wa benki hivi na hivi, anaambia shosti, wewe huwezi kuchepuka. Mama mkwe huyo. Umeona? Anamwambia shosti, wewe huwezi kuchepuka. Si ushauri mzuri, lakini nataka tuone how close up they are.
Wako kiasi gani ukaribu
Yeah.
Ehe, anamwambia chepuka kwa yes, anafanya siri.
wao wa hovyo.
Umegundua kwa message, wewe usitumie message wala nenda kachepuke kwa siri. Akirudi kalala upande huu na wewe lala upande huu.
Na siku akichepuka huyo huyo mama atamgeuka
Ngoja. Ni mwana, listen sasa.
Atamgeuka.
Ni mwanae huyo huyo ambaye sasa yeye ndo amempa na alert kwamba achepuke, lakini afanye yani awe makini, which means kama yeye msichana anajielewa hata kusema achepuke, mama mkwe wake pia asijue, sio kwa sababu kakupa ushauri, lakini mpaka point inafikia hivyo inategemea na wewe na mama mkoje.
Yeah. Makini. Of course.
koje,
Mama mkwe sio adui. Wengi tunaingia kwenye ndoa tukiwa tumekalili kwamba mama wakwe ni maadui zetu.
Tukifikiria.
sio kweli.
Wengi wanaoolewa sasa hivi, mtu unakuta anaweka maisha yake, niambieni tabia za wa mama wake wa Kikulia, yani anaanza kusearch mama wa Kikulia ana behavior gani, anaanza kutishwa wakatili, sijui wamefanya nini, kile kitu anakivaa ndani ya mwili wake.
Ni kweli. Kweli.
Kwa hiyo anaingia kwenye ndoa ready to fight.
Yes.
Tayari for ready for fight.
Yani hata mama afanye nini, awe close up kiasi gani, she will fight with her, kwa sababu tayari ameshaambiwa vile vitu vilivyopo.
Yeah. Yeah, yes.
Kwa hiyo kitu ambacho nakisini sisi wenyewe wakwe pia kutengeneza relation nzuri na wakwe zetu, kuwa karibu nao, tuwapende kama mama zetu, ndo wametuzalia chema eh? Na smile napendeza kwa sababu mume wangu ana mama, nimpende mama wa mume wangu, si mama wote wakorofi. Sasa naomba nikupe mfano nilikuwa nakusimulia.
Yes.
Kuna dada mmoja ameolewa, yeye hapatani na wifi zake, hapatani na mashemeji zake, hapatani na mkwe wake kabisa.
Sasa hiyo ndo shida.
Imagine yule mama alimchukua mama yake, yule baba alimchukua mama yake kijijini, alikuwa anaumwa, akamleta Dar es Salaam. Mama, twende nikakutibiwe Muhimbili na nini kifua. Katibiwa mama wa watu, ile unajua kwa bibi chai. Dada ya saa 10 naomba chai. Kanywa wiki ya kwanza tu, ya pili sukari imefichwa.
Hey!
Upo?
Sasa ninakuelewa mwali.
This is the real story. Sukari imefichwa. Anaulizwa dada, naomba chai. Mama alisema chai ni asubuhi tu. Imagine bibi anaenda kutoa kiakiba chake.
Kumbe tunajitengenezeaga sisi wenyewe kwa wanaume kuchepuka.
Halafu bibi alivyo na akili, anatoa akiba yake, anamwambia dada kaite sukari. Akishamkorogea sukari anamwambia weka, tutatumia wote.
Jamani.
Umenielewa?
Yeah.
Sasa kwa situation kama hiyo, huyu mama akipelekewa mchepuko, we mwanamke utajisikia vibaya.
Atamkumbatia. Atamkumbatia
Alichokifanya sasa yule dada baada ya kuja kugundua yote hayo, yani anafanya ule ukatili, baadaye bibi akaona hastahili kukaa pale, akamwambia mwanae, nirudishe kijijini, kama kufa nikafie kijijini.
kijijini.
Mama inabidi ukae. Bibi kakataa, akarudishwa kijijini. Sasa story aliyokuja kuipata baadaye ni kwamba kuna mtu kapelekwa mchepuko wa Kichaga, mama umepelekwa kijijini mama,
Anti Sadaka unanielewa? Nipe tano, nipe tano.
na unajua mchepuko unavyojua kutumia opportunity, mchepuko usivyotaka kufeli, unavyoshindana na mother house.
No, lakini no, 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 no.
Yaani unaambiwa mama ameenda anafungashiwa waxi. Wewe uliolewa na ndoa zako, umekaa na pete zako mbili huku, vitu vinaiva. Bibi hapiki. Mama mkwe wa Kichaga akapelekwa kule, hajui kwake ana gesi, lakini kwa bibi kule kuni anainama anapuliza.
Huyo ni mchepuko.
Saa 10 mchepuko.
Nyie wachepuko nyie.
Saa 10 michepuko ina juhudi.
Lazima ujue.
Nyie mchepuko nyie.
Unajua nini?
Michepuko ina juhudi.
Ukishaolewa unahisi umefika, unabweteka,
Hey.
Yes, that's the problem.
No, lakini guys, yani naomba,
unajiona.
Yani ngoja auntie Sadaka, we are just showing these rings.
I just need a moment of silence kabisa.
Yani kwamba nimeipick up dunia kabisa hapa, which is wrong.
I need a moment of silence. Jamani sikilizeni. Mchepuko unapelekwa kijijini. Hivi do you guys understand how terrible that is?
Lili,
Mchepuko unapelekwa kijijini,
Ukaanzaje kupelekwa?
sio kitu.
unaenda unapuliza moto, unapika chakula cha mama.
Saa 12 bibi anaamka anapewa chai. Saa 6 bibi na mama unataka chai, anapewa tena. Wewe umeficha sukari? Saa 10 chai.
Na sukari katoka nayo mjini kaipeleka kijijini.
Haya. Wewe tu ambaye unatutazama hapa, toka umeolewa lini umepeleka hata vitenge vya waksi kwa mkweo? Toka umtunze siku ya send off.
Jesus.
Toka siku ya send off ukamtunza mkwe, umewahi kufungasha kitu?
Tena unasema
Na wengine hawatunzi ile siku ya send off, hawapeleki zawadi.
Kwamba imagine hata chochote. Kwa hiyo hapa point yangu ni kwamba sisi tujipendekeze kwa mama wakwe zetu, si kujipendekeza.
Amina, Amina.
Unafanya wajibu wako.
Ukitaka mumeo akupende sana, mpende mama yake.
Very true.
utajipendekeza vipi
Hatujui.
Na ndipo hapo kumpenda mama yake, umesikia Violet?
ikiwa mama yako mwenyewe hakujipendekeza?
Kumpenda mama yake
Point.
Ehe.
ni unamfanya yule mwanaume sasa, yani si huyu kijana kalelewa na mama, kanyonyeshwa, kakumbatiwa, kafanywa yote na mama yake, akilia mama, akifanyaje mama eh? Sasa unapompenda, unapomchukua wewe Violet, mtoto wa huyu mama, unapompenda ukamfanyia mama mkwe wake yote, yule mama ndo anamuondoa sasa kijana wake kifuani kwake,
Jamani, mimi
Anakuingiza wewe.
anakukabidhi wewe kifuani kwake.
Nakwambia mama Kaisi, nitapewa mpaka vya uvunguni.
Inategemea jamani,
Utapewa vya uvunguni, utapewa
Yaani vile vya
inategemea.
simu.
chini.
Msikilizeni Mama Terry, inategemea. Kuna wengine utafanya vyote hakuelewi.
Mimi nasema inategemea.
Sawa mama.
Na haya yote hii kutegemea kwake kunategemea. Yaani jamani, msingi. Hakuna kitu kinachoanza hewani. Hata gorofa ukiona kule, sijui ziko gorofa ngapi, zina msingi chini.
Chini.
Leo wewe unaniambia mimi nikajikombe kwa mama mkwe wangu. Mama yangu hakuwahi kujikomba kwa mama mkwe wake.
Sijaiona hiyo.
Naanzia wapi? Kwa sababu binti anafundishwa nyumbani. Kitchen party ngapi tunakwenda leo 2019? Unakuta mama ambaye pengine hata kajukuu anasimama anasema, ama ana binti ambao wanaweza wakaolewa anytime, anasimama anasema, ehe binti nakuhusia, mama mkwe nuksi, mawifi nuksi.
Aya.
kabisa watu wanaambiana hivyo
Wako hivyo siku hizi hao.
2019 anasimama mwanamke anasema mama mkwe ni nuksi na mawifi ni nuksi.
Mama Teri, mimi nimewahi kusikia, ngoja nikupe kidogo.
Wanakuwaje nuksi? Mtoto yule kwenye kitchen party anafundishwa vile, unategemea aende akafanye nini?
Lakini na wewe mambo ya kuambiwa na akili yako
Mimi
Si ya kuambiwa, sio
jiongeze.
nimewahi kusikia kabisa usemi wanasema
akili, ni ulivyokuzwa wewe na uchoyo kwenu.
Maana mtu hujamuona kuwa nuksi.
mama mkwe, ukikutana na mama mkwe ni sawa na Segerea, na ukikutana na mawifi ni sawa na Oysterbay Polisi, kwa sababu ukiingia Oysterbay Polisi tocha unayoipata ndio sawa na tocha ya mawifi.
Chief.
Kuna mbaba wa Kinyamwezi alikuwa anamfundisha mwanae, naye anampa usia. Anampa usia, anamkaribisha mkwe ndani ya nyumba yake sasa. Anambia karibu sana, umeniongezea watoto wa kike. Yaani naomba tu nikwambie, mawifi zako ni kama vichaa.
Yaani anamwambia huu ni baba wa hawa mawifi.
Anamwambia ni baba wa hao mawifi. Sasa hebu niambie mazingira kama hayo ambayo mzazi anaongea, bibi harusi anaingia akijua wifi wakoje? Kwa hiyo hata wakipishana kidogo anajua tu wifi zangu ni vichaa.
Vichaa tayari na baba ndo
Lakini baba alishatamka.
Ila maneno yana nguvu ya kuishi.
You see?
Nakumbuka ndoa moja nilikuwepo kwenye hiyo harusi. Wakati ile harusi inaendelea pale, kuna aliyeolewa mkubwa katika ile familia akamwambia muolewaji ambaye alikuwa anaolewa kama wa pili, akamwambia hivi, hapa mama mkwe ni mabomu, huyu mama mkwe ni tabu, na huyu hawa mawifi zangu ambao wewe unakuja kuwa mawifi zako ni watu hatari. Wa kwanza ni huyu anamuonyesha, na wa pili
Anamuonyesha
You see?
sherehe, kwenye sherehe kabisa hivi, yani ukumbini kabisa ndo anatoa nasaha, anampokea mdogo wake.
Sasa hapo
Umeelewa? Unajua kilichotokea? Yule aliyeolewa wa pili aliachika kwa sababu gani? Aliingia kama hivyo unavyosema, aliingia amejiandaa, mama
yeye na vurugu, aliingia na mapembe.
kupigana.
mkwe mbaya, wakati bado hajamuonyesha show kama mbaya au sio mbaya. Mama mkwe mbaya, kwa hiyo amejiandaa kufight. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwa mama mkwe, hatoi zawadi, hafanyi chochote, kwamba ni mbaya. Akaenda kukaa na wifi yake mdogo, akawa amefikia kwao. Lakini yani ile action, nimeambiwa huyu ndio hatari mwenyewe, ni mbaya.
Yote hii ni jamii.
Kwa hiyo kuna ile mtu kupanda neno ndani ya mtu na lile neno likaishi. Kwa hiyo the way unapomchukulia pale unapoambiwa kwamba hao watu wako wabaya, na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ni vizuri sana watu kuwa makini nini unachokitamka na kukipanda kwa huyu mtu. Mama Terry kasema msingi ukoje?
Jamii ndio inaharibu.
Huyu mtu kapandwaje? Anaelewa nini? Ameambiwa nini kuhusu huyu huko anakoelekea?
Mama Kaisi,
Lakini ndoa inaweza ikawa mbaya au nzuri kutokana na nini umeambiwa.
jamii ndio inayoharibu sana.
Umepackage nini?
Yeah.
Mimi naomba
Jamii tunavyochukulia ndoa. Mimi siku zote nasema jamani, siku hizi ndoa inachukuliwa kwa urahisi mno.
Sana.
Urahisi sana. Yani hii sekta ya ndoa sasa hivi imetolewa thamani kiasi kikubwa sana.
Na ndo ndoa zetu zinakufa kila siku.
Hiyo ni moja. Lakini ya pili pia familia, unit ya family, ule umoja katika familia umetolewa thamani kiasi kikubwa sana.
kabisa.
Mathalan, wewe binti, tuseme Akili yako wewe mwenyewe tusiweke darasani, kwa sababu Einstein aliyekuwa ni genius alisema hivi, kuna akili za namna mbili. Actually akili ya namna moja. Akili yako naturally uliozaliwa. Watoto wa mjini wanasema mental bobo capacity ama mental fukuto, uliokuwa nao naturally, ile uliokuwa nayo.
Mental fukuto, mental bobo capacity.
Bobo, bobo.
Kama huna huna.
Upo.
Kama huna hiyo huna, you are not intelligent, full stop. Akili ya darasani ni elimu, ile si akili, ni elimu, yale uliofundishwa. Tukishayatoa yote, degree 2, degree 3, 4, 5, tukizitoa unabaki na nini? Kama huna akili unabaki mbumbumbu, mzungu wa reli, huna kitu. Umeona? Sasa ile akili natural uliokuwa nayo wewe mtoto wa kike, mama yako alivyokulea, unavyoona kama umebahatika kuwa na kaka ama hata ni watoto wa wajomba, sina wao unaona wamezaliwa wamelelewa, unataka kuingia kwenye ndoa, uko tayari? Jua kwamba yule anayekuoa naye kalelewa, kazaliwa kama wewe na akalelewa. Unavyomuona mama yako na mama yake yeye ndivyo anavyomuona. Sasa wewe, mimi nawafundisha mabinti nasema unapoolewa unakuwa ni daraja, kwa sababu usisahau kwamba mwanamke akiolewa yeye ni waziri mkuu ndani ya nyumba.
Ni kweli, ni kweli.
Mume ni rais, mwanamke ni waziri mkuu.
First lady.
Waziri mkuu ana wizara zote ziko chini yake jamani. Kwa hiyo kuna wizara ya mambo ya nje lazima awe nayo, na hii ni ya kuunganisha familia yake na familia ya mume wake.
Na ya mume wake.
Anakuwa yeye ndio daraja. Hata akikuta kule kulikuwa hakuko vizuri, inabidi yeye achukue awaunganishe, hata kama ndugu alikuwa amefarakana, awaunganishe.
That's good, eh?
Sasa yeye ile hakuichukua, ameambiwa mama mkwe nuksi, na akasahau kama yule mama naye ana uchungu, kamlea mwanaye.
Anaingia kuwagawanyisha.
Yeye akafika kule akaona mama yake mzazi
Au umepewa tamu chocolate, umepewa afu umezalishiwa hapa, unasema
Hapo
anakuja, mama yake mzazi anakuja kila siku, kutapikwa nyama, atapikwa kuku.
nuksi nuksi vipi?
Mama mkwe akija ni maharage full stop.
umeongea point kubwa.
Yaani ni roho mbaya
Eti unasemaje nuksi
Anakuwa mpaka mchoyo kwenye chakula kwa wale.
zisizoeleweka.
Watu wa ajabu nyinyi jamani.
Sasa yule mama ajisikieje?
Anakula sana, yani mama anakula sana. Mwache ale, si vya
Yule mama ajisikieje?
Shida iko wapi?
mwanae.
Namzimia TV.
Nikupe mfano mama wa Kizaramo anti sadaka.
Unaficha remote.
Mama wa Kizaramo, wa mama wa Kizaramo. Wewe kama mume wako ama binti yako amekoswa na Mzaramo, mimi naomba umwambie kitu kimoja. Anapokuja mama, maana atakuja kutembea. Anapokuja ule mama, anapoondoka, mwanesi amemkabidhi senti, wewe toka naye nje, tena toa kabisa kwenye sidiria. Mumeo haoni. Mama, na hii kidogo nimekufichia, kanunue visukari.
Serious unapewa.
Usiona, usimuonyeshe mwanao, atapunguza hizo.
Usimuonyeshe mmepanga na mume wako. Mume wako akakupa, mume wangu hebu nipe na mimi nimpe mama asinione. Ehe, zungu kuku.
Yeah.
Ehe, nani nini uko huku?
Mzungukuku.
Zungukuku, ulimwengu uko
Ulimwengu
Ulimwengu uko
huku.
uko huku.
huku. Yeah.
Basi unachukua ile pesa, aidha ni yako au kakupa mumeo, unaiweka kwenye sidiria. Chui. Basi mama unamwambia, ngoja basi sasa, basi mume wangu sawa, basi ngoja namsindikiza mama. Unafika unambananisha mama, unaichomoa ile, unamwambia mama, hii hapa mwana wasione, hii yangu mama, basi visukari kidogo nyumbani. Siku ule mwanamume analeta sijui ukorofi gani, anasema mwana, ukimwacha ule mwanamke mwanangu nakupiga ziwa ufe.
I'm telling you.
Katafute
Nakupiga ziwa ufe.
Unajua unachokiongea mama, yani
mama mwingine.
Unafikiri mchepuko akipelekwa kule atamwagiwa maji ya moto?
yes. Yani kuna kitu nimejifunza.
Mi ngoja niwaambie kitu kingine.
Mama Teddy, huwezi kuamini mimi mama mkwe wangu kama mume wangu akienda kumpa kitu, kwa mfano sijui, ananifuata mama mkwe, ananiambia asante. Asante kwa kile kihela nilipata.
Hiyo ndio hekima.
Sijui unanielewa. So she's very smart.
Mama mkwe wako ana hekima.
Kwa mimi yani unajua nakuwa nashtuka na mimi najua lazima nicheze like karibu sana, baadaye nakuja baba vipi, mbona hatukuelezana? Lakini unatengeneza ule ukaribu
Sasa na wewe uwe unaweka cha kwako,
Ngoja mimi.
ndio mama kabisa.
unaweka atakuja kukuambia, lakini ambia mama sawa, lakini na
Sasa basi na mimi
Naongeza.
mimi hiki ehe, tuongezee.
Tuongezee. Amen.
basi kama ndio hivyo, na mimi nisifie mama mkwe wangu, kwa sababu haiwezekani msifie mama mkwe lile peke yake.
Amefanyaje? Aya, sawa.
Mimi na mimi nikikaa mwezio kwa mwezi, nikituma kwetu hela natuma na kwa mama mkwe, na mama mkwe nikituma simwambii mume wangu. Umeelewa? Hata 20,000 naambia mama ongeza sukari, anapenda sana chai. Mama ongeza sukari.
Basi na wewe.
Halafu nakaa kimya.
Haya.
Mtoto wake kaja kujua juzi hapa. Juzi juzi hapa ndo anakuja.
Na alivyojua si umependwa zaidi shoga. Si ile benzi aliyokununulia ni kwa sababu hiyo.
Yaani naona kama ndo ananitolea mahari.
Uongo.
Sasa ngoja niwaambie kitu.
Si ndio lile benzi?
Kama ndo anaposwa.
Chezea.
Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu.
Hey.
Natamani sana tumwangalie huyu binti ambaye tunampigia kelele. Sawa.
Ndio.
Huyu binti ameolewa kwenye hii familia.
Ndio.
Hii familia ina watoto watatu wa kiume, ina watoto watatu wa kike.
6.
Watu sita. Jumlisha na mama na baba
7, 8.
Nani?
7, 8. Alafu kuna bibi mwingine anakaa pale 9.
9.
Huyu binti mmoja anatakiwa ajiadjust, afit kwa
Kote.
Yes, wow.
ni equation ambayo huwa hatuiangalii. Huyu binti mmoja anatakiwa ajiadjust, afiti kwa hawa wote.
Na wewe mama.
Na ukoo pia kuna mashangazi wa yule
Umenielewa? Na kuna shangazi. Kwa hiyo huyu binti mzigo alionao ni awe kinyonga, awe nyoka, awe mzizi. Yani kuna namna ambayo kuna sarakasi fulani ambayo ni lazima uicheze ili uweze kuwaridhisha hawa wote.
Na ni ngumu.
Na hii sarakasi anayeweza kukusaidia kuicheza ni mtu mmoja tu, mume wako kwanza.
mama mkwe.
Kwa sababu Mama Terry, hata kama unacheza sarakasi ya namna gani, halafu mume wako ha-appreciate unachokifanya, yani inaua, inakuua thamani
Hatari.
Inaumiza.
yako kama mwanamke. Kwanza akuappreciate mume wako, ndipo akakuappreciate mama mkwe wako.
True.
Kusema ule ukweli, mimi vijana wote ambao hawana aibu, hawana aibu ya mpaka atoke akampeleke mchepuko kwake, kwao
Mm.
Kwao.
kwanza, na kuangalia ndani ya suruali, uwezo huo we unao?
I'm telling you.
Siangalii mfuko, siangalii uchumi, naangalia uwezo wa ndani ya suruali, we unao? Kwa sababu usije ukakuta huku ndani unakopa, alafu unakwenda kule pia unakopa ili kufunika akuone kwamba wewe unamthamini, ndio unampeleka kule kwenu. Kwa sababu unapopelekwa kule haina maana wewe utaolewa, haina
Mm.
Keshaoa.
maana Mama Terry, nikwambie wanaume wengine anakupeleka kwao kwa sababu anataka akupate. Na mabinti zetu, ukishapelekwa ukweni unajua mchezo umekwisha.
Alishakupata.
Imefika
Amezimia kabisa, anakabidhi moyo, anakabidhi akili, anakabidhi mwanaume.
Kama ulikuwa umefunga miguu, kama ulikuwa umefunga miguu, ghafla mguu upande.
Na ATM kadi, kadi ya gari.
Kwa hiyo sasa wewe kule unahangaika, unataka kuhakikisha kule uko accepted.
Mm.
Kwa hata ukikopwa hujali.
Huku hata ukikopwa hujali.
Mradi mama mkwe ananijua.
Umenielewa? Mradi mama mkwe ananijua.
Kanipeleka kwa ndugu zake wote
Mama Terry,
Ataniambia
wananijua, na
Nani
nini yule?
mama mkwe nikifika ananipokea kwa
asiyenijua? Nani
yani
vigelegele.
asiyenijua kwao? Wote wananijua.
kuna hilo tatizo la wasichana kukubali kuwa nyumba ndogo
Wanaume nyinyi.
Kwa sababu, yeah.
kustiri aibu za wanaume.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Mama Terry.
Mimi nataka kusema tu nyinyi vijana, maana tunasema mchepuko unapelekwa, lakini unapelekwa na mtu. Acheni kiranga, acheni ugwaruzi. Wewe umeapa mbele ya Mungu na dunia na mbele ya kadamnasi, ni wewe tu. Nakupenda katika wengi nimekuchagua wewe. Nakupenda kiasi ambacho sina mwingine, sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Huu mwili unaugawa kwa kila mchepuko.
Hapo sasa.
Bila hata aibu, hata mshipa kukugusa, unapeleka mpaka nyumbani. Aibu zako wewe unapeleka mpaka kwa wazazi wako,
Aibu.
Mama wachane.
unapeleka kwa dada zako.
Wape wape.
Ya nini?
Wachane.
Kujionyesha wewe ni wa ajabu.
Ndoa, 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 ndoa ni ya thamani. Ndoa ndio mpaka tunasema tendo la ndoa tunaliweka thamani.
Mhm.
Wewe leo unajitoa thamani kwa kuchukua mwanamke mwingine, basi halalisha oa ijulikane.
Mm.
Kwa nini unajiibaiba? Wengine mpaka mnakuja kupata maajali ndio inakuja kujulikana. Wewe kaa vizuri na mke wako, mmeshindana, mweleze ijulikane.
Mhm.
Kwa nini unafiki huo? Mi nasema huu ukiranga huu ndio ukiranga huu unazidi, ndio maana hata nguvu za kiume wengi
Ukiranga.
Zinapungua.
zinapungua kwa ajili ya huu ukiranga,
Mama naomba 5.
Ndio.
kwa ajili ya ukiranga.
Ukiranga mwache.
Mwache ukiranga vijana na mabinti pia.
Ukiranga.
Hii tunasema mchepuko leo tumeangalia upande mmoja, lakini na nyinyi pia wanawake wa ndoa wengine mnachepuka. Shame on you.
Oh my God. Oh my God. Uko sija.
Na nyie pia siku nyingine tutazungumzia mchepuko wa wanawake. Na mnapeleka wakati mwingine mpaka nyumbani kwenu. Mama anajua kabisa kwamba binti yangu ana mume, lakini na huyu naye mchepuko.
Mama anahudumiwa na mchepuko wangu.
Anaogopa kutoa hili neno baya la kusema hawara. Anahalalisha kuita mchepuko.
Shame on you.
Na wenyewe viranga eh?
Nyie
Na wenyewe viranga.
Msiwe maviranga.
mkome viranga.
Naitwa Lilian Mwasha, kipindi ni Women Matters. Asante sana kwa Mirabel, asante sana kwa Zuri House of Beauty and Spa, asante sana kwa madirectors wetu wote, kina Jamal, kina Bundala, kina Pearl na wote mnaotuangalia. Of course Simon pamoja na timu yako, God bless you so much and tutaonana tena. Mwah, mwah, mwah. Bye bye.
Bye.
This is Women Matters with Lilian Mwasha.